Sijui nani wa biashara hapa? Unajua Nasha yote ni Biashara Ward. Biashara Ward, Bwana asifiwe. Mumeona incoming? Mumeona incoming? Mumeona? Anaitwa nani? Mimi ndio Kirubi, okay? Mtaniona Nasha, I'm coming. Nakuja tukunywe chai. Sawa sawa. Leo si mkutano ya hii siasa. Si ni kweli? Leo mimi nimekuja kusupport Clinton. Your story is just sad. Na kwa hivyo ninaona ni lazima nitangaze ama nikupe M-Pesa tu direct. Sasa ya mkulima mdogo inatangazagwa? Hamwezi weka tushikanishe hivyo alafu ijae.
Hapo sawa, thank you very much. Hiyo ni kwa sababu ya courtesy ya Mr. Kirubi, incoming MCA Biashara Ward. Thank you very much. God akubless. Kuna mtu amesema ameweka mawe, si ndio? Tunaanzia na hiyo style. Huyu ni Mr. Atajisema anaitwa nani? Na wananasha tumeanza mchango wetu kwa sababu ya jamaa anaitwa Clinton Njoroge. Na tunasema pay bill number ama no, buy goods M-Pesa, lipa na M-Pesa ni 5297130. Karibu sana Mr. Kirubi.
Nasha, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nina furaha sana. Na furaha kwanza, na furaha nyingi kwanza kwa sababu ya nashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu kunipatia nafasi ya kuja hapa. Nimekuwa nikisema nitakuja, viongozi wenyu nilikuwa nikiwaambia nitakuja, nitakuja, si ndio? Lakini nataka kwanza kushukuru the family ya Morgan, my friend. Nimemjua kwa muda, stakeholder wa Nakuru Town. Na sisi kwa muda mdogo, unajua pengine nyinyi mnamjua tu kuona hivi hivi. He's a stakeholder. Huyo ni man of God na ni elder hii town. Na ni vizuri leo nimejua mke wake na the family. This is very good. Tuwapigie makofi. Wakati niliona kutoka kwa mtandao, wakati nilisikia story, kufuatilia nikasikia wa Morgan anakuja, nikasema siwezi baki nyuma. So I came here because of your courtesy. You touched. Unajua kuna vitu watu waambiwa, si ni watu wengi waliona? Ni wangapi wamefika? Viongozi? Si ni lakini tuseme wengine wanakuja. When he did that, nikajua sasa huyu ndio watu wa kufuata nyuma. Si ni kweli? Sasa mimi nataka kushukuru Mwangi, Mwas na kujua kama kiongozi and appreciate your effort. Na nashukuru Mungu sana kushikilia Clinton. Clinton, very sorry. Your story touched us very much as an individual. Sasa mimi kwa majina naitwa Tom Kirubi. Mimi ndio Tom Kirubi, wengine wamekuwa kiona mara moja mara mbili nikipita pita. Zamani nilikuwa napitia hapa nikiwa mlevi. Naingia natoa lock hapo kwa nani? Aha, kwa Roba. Alafu ndio hapo mbele kidogo. Na pale kwa stage. Na pale chini. Si mnazijua zote? Mkono yangu ilikuwa inakaa hivi. Nisipotoa lock kanashikana hivi, si ndio? Sasa nikitoa lock kanarudi vizuri. Nani anajua hiyo maneno? Si mlikuwa mnaniona? Tusijifiche hii maneno. Hii maneno iko. Lakini Yesu akaniokoa, akanibadilisha, akaniosha. Unaona? Hizo ndoto, unajua ninaulizangwa, kuna demoja aliniuliza hapo, mnajua hapo tidies hapo mbele. Akaniuliza, Aki Kirubi uliacha na mandoto? Nikamwambia mandoto zilikuja. Zilikuwa au ulichapwa? Nilichapwa. Mandoto niliota. Lakini Yesu pia ni mkuu kushinda ndoto hizo za mapepo. Sasa mimi ninajua kitu moja. Kama Tom Kirubi, we have for hope for the Gen Z, we have hope for the youth. Msikae muangalie walevi muanze kuwadharau. Kama mimi niling'olewa hapo na mnajua mahali nilikuwa naenda. Si mlikuwa mnaniona? Wengine wananijua, wanasema nyinyi ni kweli. Hata nyinyi you have hope. Yesu anaweza. Sasa mimi nimekuja kuwa support na sijui nani wa biashara hapa? Unajua Nasha yote ni Biashara Ward. Biashara Ward, Bwana asifiwe. Mumeona incoming?
Mumeona incoming? Mumeona? Anaitwa nani? Mimi ndio Kirubi, okay? Mtaniona Nasha, I'm coming. Nakuja tukunywe chai. Sawa sawa. Leo si mkutano ya hii siasa. Si ni kweli? Leo mimi nimekuja kusupport Clinton. Your story is just sad. Na kwa hivyo ninaona ni lazima nitangaze ama nikupe M-Pesa tu direct. Sasa ya mkulima mdogo inatangazagwa? Hamwezi weka tushikanishe hivyo alafu ijae. Na kwa hivyo ninaona ni lazima nitangaze ama nikupe M-Pesa tu direct. Sasa ya mkulima mdogo inatangazagwa? Hamwezi weka tushikanishe hivyo alafu ijae.
Wanasema wana shida, kila senti inahitajika.
Kila senti inahitajika. Lakini nikiingia hiyo ofisi si tutafanya mambo? Kwa hivyo nianze saa hii, eh? Nianze kuonyesha dalili. Tuoneshe dalili. 5000.
Hapo sawa, hapo sawa. Thank you very much. Hiyo ni kwa sababu ya courtesy ya Mr. Kirubi, incoming MCA Biashara Ward. Thank you very much. God akubless. Kuna mtu amesema ameweka mawe, si ndio? Ameweka mawe na tunashukuru sana kwa sababu ya kile amefanya leo. Mr. Kirubi, hiyo ni mingi ukisema we ni mdogo, si ndio? Hiyo iko sawa. Makofi kwake. Kwa sababu kuna yule ambaye hawezi kuja, lakini huyo amekuja. Na another thing, heko kwake kwa sababu aliingia kwa mtandao akaona. Si kumwalika, aliona tu kuna mambo tumeweka kwa air, kwa hewa, halafu akataka kujua ni nini, si ndio? So si mtu alikaribishwa, yeye amechip in kwa sababu ya kile aliona, si ndio? So yeye ni kuguzwa, ameguzwa. Alafu tena tumebarikiwa sana. Na kama kuna the incoming ama mtu yote ana vie for that seat wa kutoka nje kidogo ambaye yuko karibu, kama ako hapa mtaniambia, si ndio? Mkichungulia tu kwa umbali kidogo muwaone, tafadhali mtuambie.